Inakuwa between the body and the spirit. Kwa hiyo ni soul ni gateway kati ya spirit na mwili. Okay, utasema hii ni session ya psychology. Kwani tunaongelea spirit and soul? Actually, psychology is the study of the spirit and the soul of a human being. Kwa sababu ndio engine ambayo inafanya ili body limove. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba kwenye mwili tunaona organs, ndio hivyo? Na mkono wangu hapa mnauona, macho, nerves, kila kitu ndio kinatengeneza body of a human being. Lakini je, soul, what does the soul contain? Unaweza kugundua kwamba soul ya binadamu kwenye nafsi ya binadamu, sio? Nirudishe hapa nyuma. Bottom. Unaona hapa eh? Hiyo ndio ilikuwa summary. Kuna body, kuna soul katikati, alafu kuna mind. Sawa? Ambao mind ni kitu kingine ambacho tutaki kuongelea kwa leo. Tutaongelea pale kwenye soul. Kuna conscious na subconscious. Kwenye soul ndio unapofikiria, ndio reasoning ilipo, ndio unapofanya choices, ndio kuna belief zako, kuna tabia zako na hisia zako. Lakini all of that hapa vina contain kitu cha msingi kabisa kwenye maisha ya binadamu kinaitwa will. Sawa? Kwamba binadamu ana free will, uwezo wa kufanya maamuzi yapo kwenye soul.
Shika hicho. Ah, hiyo tuweka ndani.
Sawa, mpaka ni so pia desires za binadamu zipo kwenye soul. Kwa nini sasa tunaongelea hiyo soul sana na hiyo spirit? Ndivyo? Kwa sababu when the soul